Already? You're not waiting your turn.
I will make order. Excuse me, everybody. Hey, hey, hey. I'm sorry, guys, but it's impossible to speak about culture, to have people like that super inspired coming here, making a speech with such a noise. So this is a total lack of respect. So I suggest if you want to have bilaterals or speak about somebody else, I mean, something else, you have bilateral rooms or you go outside. If you want to stay here, we listen to the people and we play in the same game, okay? Thank you.
Mliambiangu aje? Siku zote utawajua tu kwa tabia zao, na ukumbuke kwa DNA yao bado ndio colonizers wetu. Ukumbuke wao bado wako na ile mentality, bado wanaweza tu colonize, na ni ukweli sababu kama huyo mtu anaamka kushika microphone mpaka hangojei watu wengine wamaliza kuongea, anawaambia mnyamaze. Kwa nini? Cause wao bado wanatuona kama sisi ni part ya project yao. Na believe me, si utakumbuka hawa watu wamefukuzwa juzi huko Sahel State, wakaambiwa wachukue virago zao waende. Sasa hivi wameweza kutengeneza urafiki na Kenya. Kwa nini? Si unajua tu kawaida yao penye wakienda wanataka, ukiona hivyo maybe kuna kadili fulani wameona kampya wanataka kusign, na kuna kitu fulani maybe kuna madini fulani wameona mahali wanaitaka, unajua wataifikia tu, sababu unaona sasa kutengeneza urafiki na number one. Unajua number one akiona mahali kuna pesa ama akisikia mahali kuna project kanaweza ingia do, atakimbilia. Sasa next utasikia wameleta embassy zao huku kidogo kidogo hivi, wameanza nini kushikanisha ties zao na Wakenya na gava ya Kenya kidogo hivi, utasikia mpaka wameanza kuleta watu wao huku, vile walikuwa wanafanya Sahel State akina Burkina Faso na wapi. Unaona venye wanavuruga Burkina Faso sasa bado kwa sababu hawataki kuachilia hivyo hivyo tu. So, ujua obvious, kwa sababu hawananga kitu chao, wanatakanga wanatoka kwa hii state wanaingia kwa hii ingine, kwa sababu sasa washafukuzwa huko Sahel State, sasa wanataka kutafuta moja ya nini zao huku Kenya. Na ujue obvious ni Kenya. Kenya litafanya urafiki, zile vitu walikuwa wanapata huko wataanza kutafuta huku, na kama watapata huku Kenya wataanza kutafuta nchi zenye zimekaribia Kenya through Kenya. Kwa hivyo Wakenya mkae rada.